Karibu tena ndugu mpendwa katika kipindi hiki cha Douglas Ministry Channel, kipindi ambacho nakukaribisha uweze kuwa sehemu ya familia, kujifunza maneno ya Mungu, na wakati mwingine hata nitashirikisha shuhuda zangu jinsi ambavyo Mungu amenipigania katika maisha na pia alivyoipigania familia yangu. Kwa hiyo karibu sana. Kwa jina naitwa ndugu John Douglas Mgalu, na basi usisahau kusubscribe kwenye hii channel, na pia usisahau kugonga kengele, na pia kushare na wengine. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kipindi kilichopita niliongelea juu ya swala la kipofu Bartimayo ambaye alikuwa amemsikia Yesu anakuja akiwa ameketi pembeni ya njia, akaanza kupiga kelele na kupaza sauti na kumuita Bwana Yesu akisema, "Ei Yesu mwana wa Daudi unirehemu." Sasa wakati anapaza sauti, baadhi ya wanafunzi na watu walikuwa wameambatana na Bwana Yesu wakamkemea kwamba anyamaze. Lakini tunaona kinyume chake Bwana Yesu hakuungana na haya mawazo yao, badala yake alimuita akasema, muiteni. Na tukajifunza wale wale ambao walimvunja moyo ndio walikuja tena wakamtia moyo, wakamwambia jipe moyo, anakuita. Kwa hiyo tukasema katika maisha hatusemi ni sheria kwamba lazima kila wakati itatokea hivyo, lakini tulisema katika uzoefu wa maisha ya miaka mingi tulioishi tumeona hilo jambo kama linatokea mara kwa mara, kwamba unapoanza jambo lolote watu wengine watakuunga mkono, wengine watakupinga, wengine watakuvunja moyo, wengine hata watakubeza, watakucheka. Lakini watakapoona umeanza kufanikiwa, Mungu ameanza kukufungulia milango, wao watageuka na kukutia moyo. Japo kwa wengine inakuwa ni majuto. Kwa mfano ukiangalia kisa cha Nuhu, alipoanza kujenga safina watu walikuwa wanamcheka. Sababu unajengaje safina kwenye nchi kavu wakati hakuna mvua? Hapo unaambia watu zitakuja kunyesha mvua, kutakuwa na mafuriko. Nafikiri walikuwa wanaendelea na shughuli zao, wakawa wanamcheka tu. Lakini ilipofika siku ya siku, gharika ilipokuja, wakaanza kupiga mayowe na kumwambia Nuhu, Nuhu, tufungulie. Akasema, jamani, mimi sio niliyefunga. Kwa hiyo tunaona kwamba inatokea mara kwa mara, watu wanaweza wakakupuuza, wakakususia, lakini usikate tamaa, endelea mbele, mradi Mungu anakutia moyo. Leo nataka niongee kidogo kifupi, ili somo ni pana sana, kuhusu neno la Mungu. Neno la Mungu watu wengine wanalichukua tu kama gazeti la taarifa ya habari. Wengine wanalisoma tu kwa kupita kama gazeti. Lakini nataka tu nikwambie neno la Mungu ni mgodi ambao una madini ya aina nyingi ya thamani. Kwa lugha nyingine, mafunuo ya Mungu yamo ndani ya neno la Mungu. Kwa sababu tunajua kwamba neno la Mungu, Biblia inasema hakuna mahali popote neno la Mungu watu walisoma, waliandika tu kwa akili zao, lakini waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kama Roho Mtakatifu aliwaongoza, basi li neno ni la Mungu. Unaona, ni neno la Mungu. Na hata Biblia mahali pengine inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa lugha nyingine tukasema neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, au neno la mtu ni mtu mwenyewe, kwa maana ya kwamba unavyosema ndivyo utatenda. Kwa hiyo neno la Mungu inatakiwa tulisome kwa kutafakari, kwa makini, tukiwa katika hali ya sala na kumsihi Roho Mtakatifu atufunulie hilo andiko lina maana gani katika upana wake. Unaweza ukaelewa juu juu tu. Hata naona wanafunzi wakati tukisoma Matendo ya Mitume walikuwa baada ya kuhubiriwa wanaenda nyumbani tena kuchambua yale maandiko ambayo yule mhubiri aliyatumia kuona kama yalivyosema ndivyo kweli yalivyo. Hata mimi nikikutajia maandiko hapa, nukuu kwenye karatasi, uwe na kalamu na karatasi, nukuu maandiko yangu, nenda kachunguze. Je, ninavyosema ndivyo ilivyoandikwa kweli? Na bila shaka walikuwa wanatafakari na kujifunza maana pana zaidi ya kile ambacho wamejifunza. Sasa leo nataka niongee sifa kuu mbili za neno la Mungu. Ziko nyingi, lakini leo nitakuonyesha tu sifa kuu mbili. Kwanza kabisa nataka kusema hivi, neno la Mungu li hai. The word of God is alive. Neno la Mungu li hai. Kitu kilicho hai unaelewa, kinaelewa. Kitu kilicho hai Kinatenda. Neno la Mungu li hai. Kwa nini? Kwa sababu aliyeliandika kwa kuwaongoza watu, ambaye ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu, analivuvia uhai wake hilo neno. Unapolisoma, Roho Mtakatifu anakuwa pale kulihuisha au kulifanya hai. Kwa hiyo neno lililoandikwa wanaita logos wataalamu wa Biblia, lakini unapolisoma na kulitafakari na linaingia katika maisha yako, linafanyika sehemu ya maisha yako, linakuwa rema au neno lililotamkwa. Kwa maana ya kwamba lile neno unapolisoma ndani yake unaweza ukapata ufunuo na uongozi wa Mungu kwamba fanya hivi. Sasa lile linakuwa ni rema, neno lililo hai, baada ya kutoka kwenye neno lililoandikwa. Sasa neno la sifa ya kwanza, neno la Mungu li hai, sio maandiko mfu tu, hapana. Neno la Mungu li hai, linaweza kukuponya, linaweza kuelewa hata mawazo yako, kwa maana yupo pale Mungu anasimamia unaposoma na anatafakari unataka nini, una shida gani, ili ahuishe lile neno likutane na hitaji lako. Kwa unaposoma kitabu cha Biblia, ingia kwa makini ukijua unaingia kwenye mgodi ambao una vitu vya thamani vingi, una utajiri mwingi wa mafunuo ndani ya neno. Sitasahau kabla sijaendea na sifa hii kwamba kulikuwa na kisa ambacho wanasema profesa alikuwa anafundisha na akawa anawafundisha wanafunzi kwamba Biblia bwana inachanganya watu. Biblia ni kitabu kinachanganya watu. Sasa mwanafunzi mmoja akainua mkono akasema, Profesa, naomba mimi nikujibu kwa nini. Ni kweli unavyosema kwa sehemu na kwa sehemu si kweli. Akamwambia, Biblia ni kitabu cha baba yetu. Kwa sisi ni barua kutoka kwa baba yetu. Kwa sisi tunaposoma barua kutoka kwa baba yetu tunaielewa. Lakini wewe huielewi kwa sababu Mungu si baba yako. Kwa hiyo lazima itakuchanganya. Unaona? Ni sawa wewe bahati mbaya baba wa mtu, mtoto, mwanafunzi mwingine huko labda boarding school kimwanafunzi, barua huyo baba ije kwako, halafu unasikia anakuambia vitu ambavyo huvielewi kichwa wala mkia. Lazima utachanganyikiwa. Lakini yule mtoto muhusika akitoka pata barua ile iliyotoka kwa baba yake, hataona kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kijana alijibu kwa hekima sana. Na kuna watu sasa hivi wanajaribu kuichambua Biblia na kusema sijui ina uchawi, sijui ina nini na nini. Mimi naomba watu washughulike na vitabu vyao. Kama una imani yako na kitabu chako, shughulika nacho. Mimi sijaona mtu unasema unatangaza dawa ya Coca-Cola, soda ya Coca-Cola, alafu unaponda soda ya Mirinda ya mtu mwingine. Wewe eleza uzuri wa soda yako. Kwa hiyo ninataka kusisitiza tu kwamba neno la Mungu li hai, lina nguvu. Kwa hiyo Wakristo, hicho kitabu tukiheshimu sana, tukichukulie kwa uzito wote, tukijua ni kitabu kilicho hai, ni maneno ya Mungu mwenyewe, anajieleza kupitia kitabu hicho. Na ukiendelea sasa pia kusoma katika Waebrania 4:12 inasema neno la Mungu li hai, haishii tu kwamba li hai, tena lina nguvu. It's powerful. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Lina nguvu ya kuweza kutenda jambo ambalo Mungu analikusudia. Linaweza likakuponya, linaweza likakutendea muujiza kwa kulisoma tu au kulisikia. Tena anaendelea anasema neno la Mungu tena li kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Watu wa Arusha wataelewa, maana wanajua sime kule. Upanga wote unaokata kuwili. Neno la Mungu ni kali kuliko. Mtu mmoja alitoa mfano, sisemi ndio maana hiyo kwenye Biblia. Alisema ulimi wa binadamu ambao hawamjui Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Maana Biblia imesema mahali pengine kama ulimi ni kama panga, watu wanatumia ndimi zao kama panga. Kwa hiyo upanga ukatao kuwili na maana ni upanga ambao mtu leo anaweza akabariki, kesho akalaani. Leo akasema mazuri, kesho kutwa akatukana. Huo ni upanga unakata kuwili. Lakini sisi tunatakiwa na upanga ambao unakata kumoja. Ni kubariki tu. Tumeambiwa tusilaani, tubariki tu. Tutumie viungo vyetu kwa ajili ya haki, kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kwa ajili ya kusamehe, kwa ajili ya kuombea wengine. Kwa hiyo Biblia inasema hata kama kungekuwa na ulimi, sasa mtu anasema kwamba watu wa dunia wanaweza wakapinga, Bado neno la Mungu ni kali kuliko ndimi hizo. Litashinda tu, utashinda ukisimama na neno la Mungu. Kwa nataka nikutie moyo ujue neno la Mungu. Wewe angalia tu, hata kama uko hotelini, toa hiyo Biblia kama unataka kusoma. Watu wote watakuangalia kama umeshika sijui silaha au umeshika kitu gani. Lakini vitabu vingine watakuacha tu, kwa sababu hicho kitabu kina uhai. Na ndio maana kimepita dhoruba miaka na miaka, hakijapotea, hakijachomwa. Kuna nyumba moja nisikia kitabu vitu vyote viliteketea isipokuwa Biblia. Vilikuwa majivu, Biblia ikakutwa hapo nzima. Kwa hiyo Mungu amelinda hiki kitabu chake, ndio vizazi, milima na mabonde, mvua na joto, bado kimeweza kudumu na kuwepo, na naamini kitaendelea kuwepo. Sifa ya pili, neno la Mungu lasimama imara, halitikisiki. Hata watu waseme sijui lina mapungufu, hapana, halina mapungufu yoyote. Kama watu walikosea kuandika kigrama, lakini bado neno la Mungu halina kasoro, halina mgongano, liko vizuri. Ni tafsiri za watu ndio zinagongana kwa kutopata tafsiri sahihi. Sifa ya pili, neno la Mungu lasimama imara. Nitakupa vipengele viwili. Cha kwanza, Zaburi 119:89 inasemaje? Inasema, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Hiyo ni nini? Zaburi 119 mstari wa 89 anasema, Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Hii ina maana hakuna mwisho. Neno la Mungu litasimama imara, halitatikisika, halitayumba. Uliamini usiliamini, litabaki la kuaminiwa, litabaki na nguvu, litabaki linatenda. Na neno hili hili Yesu alisema, mimi siwahukumu leo, lakini neno nililowaambia ndio litawahukumu siku ya mwisho. Hili neno la Mungu ndilo litatumika kutuhukumu kwenye kiama ya wafu. Kwa hiyo lazima tukiheshimu hiki kitabu, tukifuate kwa maombi. Bei yake, twende Isaya 40 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema majani yakauka. Unaona, majani yakauka, na pia inasema na ua la nyauka, bali neno la Mungu wetu litasimama milele. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu wetu litasimama milele. Haijalishi nani anapinga, haijalishi nani hajali, lakini neno la Mungu kwa sisi tuliomjua Bwana, kwa Wakristo tunajua litasimama milele. Sasa leo nimesema nikuonjeshe tu hiyo sehemu fupi. Naomba niishie hapo kwa leo, na kama una comment yoyote, una wazo lolote nitumie. Kama una swali lolote usisite kunijulisha. Nataka tu nikutie moyo, nataka niombe kwa ajili yako ili neno la Mungu liendelee kufunuliwa kwako. Ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa mpendo huyu anayenitazama Bwana, kutana naye, mfunulie mafunuo yaliyofichika ndani ya neno lako. Atakaposhika Biblia na kuisoma, au atakapohubiriwa kanisani au popote pale, neno hili likawe hai, likakutane na mahitaji yake kulingana na jinsi ambavyo amekuja mbele zako. Bwana, ukathibitishe neno lako ya kuwa neno lako ni li hai tena lina nguvu. Kama kuna mgonjwa likamponye katika jina la Yesu Kristo. Kama Bwana kuna aliyekata tamaa kainuliwe katika jina la Yesu Kristo. Kama yuko ambaye Bwana amevunjwa moyo kwa sababu ya jambo lolote lile, naomba ukutane naye sasa katika jina la Yesu Kristo. Na kama ndugu unanitazama au unanisikiliza bado hujampa Yesu maisha yako, ili ufunuliwe ufunuo vizuri zaidi na Roho Mtakatifu, nataka nikuombee, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna jambo la busara la uamuzi ambao utafanya mkubwa wa busara zaidi ya kumpa Yesu maisha. Biblia inasema siku na saa ya wokovu ni leo, ni sasa. Usiahirishe. Umeahirisha sana, ni vizuri ukampa Yesu, maana hujui ya kesho. Basi kama uko tayari, sema maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, naja mbele zako, nimejitambua kwa mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote, na tangu leo naamua kumkana shetani na kazi zake zote. Asante kwa kuwa umenipokea Bwana na nimefanyika mtoto wako.
Nifunulie neno lako nipate kukulia neema yako. Asante katika jina la Yesu, amen. Basi Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Kwa heri.